Unapotoa hautakiwi usononeke. Unapotoa hautakiwi ubaki na unung'unike. Unapotoa unatakiwa uwe na furaha. Unanielewa? Yaani mimi nikitoa naona kama naona raha sio ya kifani. Unanielewa vizuri? Kwa sababu naijua kanuni ya Mungu. Mungu anafanya vitu vya ajabu unapotoa. Mungu anatenda vitu vya ajabu unapotoa. Unapokumbatia Mungu hana habari na wewe. Kwa sababu Mungu wetu ana tabia ya upendo, ya upendo wa kutoa. Kwa maana hiyo basi, unapotoa Mungu anafurahi. Maana unamkumbusha Mungu namna alivyomtoa mwanae. Si unanielewa? Unapotoa wewe kugawa kwa watu, ndivyo Mungu anavyofurahia, kwa sababu anakumbuka namna ambavyo alimtoa mwanae kwa ajili yetu. Ni siri kubwa, na ni wengi wanaoiogopa, na ni wengi wanaokula chenga. Siku moja nimeishiwa chakula, sema ehe. Jamani, mimi ni mzuri wa muda, ni mzuri wa muda. Hey, namaliza hapa. Siku moja nikaishiwa chakula, sema ehe. Nikamwambia Mungu, mimi sina chakula. Sasa kilichotokea sitasahau. Kilichotokea ni mjamzito saa hiyo, mtoto wangu wa pili. Tumbo hilo huko. Narudi kanisani, nimetoka kuhubiri, mchungaji hayupo, ameenda kwenye mkutano. Natoka kuhubiri, narudi kanisani, watoto wangu bado saa hiyo wadogo wadogo. Nadhani nilikuwa mjamzito wa mwezi wa mtoto kama watatu, wawili wako wanatembea tembea. Waliporudi nyumbani, mama, tunataka chakula. Nikamwambia, mnataka chakula, mtapata. Nikawapa neno la imani wakati chakula hakuna, hakuna chochote. Unaelewa? Wakati wanaendelea, mama nataka chakula. Huyo wa kiume mkorofi alipokuwa mdogo, yaani nakwambia anaingia natoka, mama chakula. Nikiingia chumbani ananifuata, mama chakula. Nikitoka nje ananifuata nenda. Nikasema najizuge niingie jikoni, ananifuata, mama chakula. Wakati anaendelea kunikera, huku machozi anafanya nini? Yanatoka. Niliingia ndani. Majiko ni yale yale ya zamani jamani, ya kuni. Nikaingia ndani jikoni, nikawasha kuni, nikaweka mawe ya kutosha, nikatia na maji, nikafunika sufuria. Alafu nikatoka, nikamwambia subirini chakula sasa hivi kinaiva. Unaelewa? Sasa niwape nini? Sina hela, sina chakula, sina chochote, niwape nini? Vile wakilia na mimi naumia. Unanielewa vizuri? Mungu akaniambia nakuletea chakula. Nikamwambia haya. Nakumbuka nilikuwa na 500. Zamani ukiwa na 500 kama una 1000. Ile 500 nikainyanyua. Nikasema sasa hii 500 naenda dukani. Wakati naenda dukani nikamwambia Mungu, nilikuwa yaani unajua jua linawaka mno. Nikamwambia Mungu, hivi ni mimi ni sawa na wanadamu wengine au? Kuna wakati namuuliza Mungu maswali ya ajabu. Nikamwambia hivi Mungu, mimi niko sawa na wanadamu wengine au? Mungu akaniambia usiogope wewe, acha. Yaani mimi nikifikiaga mahali pa kukata tamaa, Mungu kwangu haji kwa sauti ya upendo, huwa anakujaga kwa sauti kali ili nichangamke. Sinielewa. Akaniambia usilie wewe, achana, unalia nini? Acha kulia, songa mbele. Nenda kanunue chakula mtoto wale. Wewe ni shujaa. Nikanyanyuka. Wakati naenda nikaenda kanunua nikarudi. Narudi alikuja bibi wa kanisani, mbibi wa kanisani. Unanielewa? Ana nusu ya unga wa dona na bamia. Unanielewa vizuri? Wakati narudi dukani akasema chakula kile pale kuna mtu anakuletea. Nikachukua vile vya vitu nikapika, nikala, nikabandua yale mamawe, nikaweka pembeni. Badala ya mawe Mungu akatoa unga wa kula. Badala ya mawe Mungu akatoa chakula. Badala ya kutaabika Mungu akanitendea mema. Badala ya kuwa na furaha huzuni nikageuka ikawa furaha. Watoto wakafurahia, familia ikafurahia, mimi mwenyewe nikafurahia, nikaona muujiza Bwana amefanya. Na nielewa vizuri. Mungu ni wa ajabu, mtumishi wa Mungu. Hey. Naomba nitumie dakika mbili. Kipindi hicho wakati natumika, Mungu akaotesha mchicha mwingi sana nje. Mchicha mwingi sana. Kuna vitu vikiota nyumbani kwako usivishangae. Wakati mwingine vimewekwa na Mungu kwa makusudi.
Ule mchicha ulikuwa umestawi, hata mbegu zake sijui kama zilitoka wapi. Lakini nikawa nachuma mchana jioni shamba, mchana jioni, hakuna cha mboga, hakuna cha nini. Ukipata ugali wasema Yesu asante. Ikifika usiku mchicha. Meno sasa mwisho yanabadilika rangi na sufuria zinabadilika rangi. Sema unajua mchicha wa kienyeji jamani. Basi nakwambia bandika bandua, mama na sufuria zinai. Mimi ni mchicha kwa kwenda mbele. Mwisho nikamwambia mume wangu jamani. Akasema wewe, mbona sasa hivi Bwana ametenda? Tulia. Wanawake ni wavumilivu sana, ila kuna wakati tunayumba. Kuna wakati tukishafika mwisho sasa akili zinagota. Nikamwambia mume wangu kwa kweli Mungu wangu, mchicha tena leo. Akaambia Roho Mtakatifu anambia wewe mwambie Yesu. Namwambia mume wangu atakusaidia nini? Haleluya. Nimekwambia wiki hii ni ya kufurahi, sawa eh? Huu ni mfano wa mwisho namaliza. Sikiliza vizuri. Wakati naendelea kutafakari nikamwambia Yesu, siku ya pili nikamwambia Yesu leo nataka nyama, nimechoka mchicha. Yaani sasa nikaona nikashuka ule uchungu nikaumalizia kwa Yesu, hasira zote zikaishia kwa Yesu. Nikamwambia Yesu leo nipe nyama, nimechoka mchicha. Saa hiyo ni saa 12 ya jioni naingia shamba, maana napata uvivu pia wa kuchuma. Nikaingia shamba na kisu changu na beseni langu ninachuma mchicha. Roho Mtakatifu akaniambia acha nitakupa nyama sasa hivi. Nikamwambia usiokuwa unanifariji, ngoja niendelee kuchuma. Roho Mtakatifu akamwambia mara ya pili, acha nakuletea chakula. Nikasema usiokuwa unanifariji hapa, nikaacha. Alafu mambo yakawa yaeleweki, nikaonekana mwanamke mjinga. Nikaendelea kuchuma mchicha. Wakati nachuma jani la kwanza, jani la pili, nikasikia hodi. Nikageuza uso haraka. Nikasema Yesu amesema ananiletea nyama. Inawezekana ndio nyama imefika. Napigiwa hodi, baba mmoja akaja ameshika kilo 2 za nyama. Unanisikia vizuri? Yule mtu akanipa zile nyama. Akaniambia mwanangu kitoweo hiki. Nikamwambia asante, Mungu akubariki. Wakati namshukuru vile natamani aondoke ili mimi niende nikalie na Yesu. Unanielewa vizuri? Yaani natamani aondoke ili mimi niende ndani nikalie. Nikapiga magoti nimwambie Yesu asante kwa kunipa nyama. Maana naona nachelewa. Aya baba mwanangu naondoka. Nikamwambia Mungu akutangulie. Mungu akubariki sana. Nachezea sadaka.